UDM. UDM.
I have made a decision to run for presidency in 2027. Sababu vile nilisema tuko babaya sana. Eh? We are in bad shape. Ni nini mi nataka kufanya? My vision is to reset, restore and rebuild Kenya under ukatiba. That is my philosophy, ukatiba, constitutionalism. Watu wengine wameniuliza ati philosophy yako ni gani? Nikawaambia yangu ni ukatiba, constitutionalism, na mimi ni mukatiba. Mumeelewa hivyo? Hiyo ni kusema tufanye kazi kulingana na katiba yetu. Tufanye kazi kulingana na katiba yetu na kila kitu itafuata njia. Hiyo kazi tukifanya tunatumia 5 pillars. Mheshimiwa amezungumzia hizo. Ya kwanza kabisa ni rule of law, ile tunaita rule of law. Rule of law ni kusema kila mtu anatii sheria, kuanzia rais mwenyewe. Msije mkaambiwa ati rais, I mean, is above the law. Ile kusema ati rais is above the law ni kusema huwezi kumpeleka kotini akiwa rais, lakini akitoka hivi tarehe 20, mimi tukipiga kura tarehe 27 August na tarehe 28, 29 asemekana ameshindwa, the next day unaweza kumpeleka kotini kwa ile makosa alifanya. Wale ile serikali tunayo ni kama mamlaka ni ya viongozi wa Kenya, ndio wanafanya nini? Ndio wanawafanyia kazi. Sasa imekuwa like this, vice versa.